Mzee alikufa, we all don't know where he kept the title, but we know location of land, but unknown people wanaishi hapo. We only have death certificate ya mzee. Is it possible to do land search to be sure kama shamba ni yetu? Sasa majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa mfuasi anasema babake ameaga dunia lakini ame lose title deed, lakini wako na death certificate na kwa ground ile shamba kuna watu wanaishi pale. So wao haja yao wangetaka kuoccupy ile shamba, so wangetaka kupata legality. Sasa kutoka hapo anauliza wanaweza fanya land search. So one thing, yes, all that you need, you just need to go to your surveyor's office, alafu surveyor ataweza kuandika formal letter na registration zake, alikuwa akurequestia on his behalf that yeye angetaka kusaviwa na kuvanishiwa na those records za land search. So land search utakuwa umepata. Mkipata land search, mnaanza succession. Succession inahitaji vitu nne. Inahitaji hiyo barua, letters chief, hiyo si ngumu kupata. Death certificate already mko nayo. Land search sasa nimewaambia venye mtapata. Alafu kutoka hapo sasa ndio wakili atajaza ile form number 80, petitions of letters of administration. After imetendeka hivyo, sasa mtategea 90 days mwende Kenyan Gazette, mmepewe letters of administration. After 3-4 months succession ishe, mpewe certificate of confirmation of grant. Ile certificate of confirmation of grant mnaipeleka in the registry. Mkipeleka registry inarekodiwa kama shamba sasa ni administrators. Administrator wana conduct a new land search. After wame conduct a new land search, that is why sasa land search ikisoma jina yao, that is why sasa wataenda kusema title deed imepotea. Because before that hakukuanga na way out. Huwezi enda useme that baba alipoteza title deed, huwezi msimamia. The only time unaweza msimamia kwa details zake ni ukiwa na certificate of confirmation of grant. Once umekuwa nayo sasa it will be very easy, kwa sababu pale what will be required, mtaenda mjaze ile police abstract, alafu mchukue chief's letter ieleze title deed ilipotea, alafu mchukue affidavit that si mimi ni administrator na sisi ni beneficiaries wa mzee, tungeomba title deed yake tuweze kureplace. After with those requests ndio mtapeleka in the lands. Registrar ataangalia documentation zenyu, then kama atakubali atapea notice tena. Hii notice mtaenda Kenyan Gazette kuannounce shamba ya fulani fulani imepotea, na sasa angetaka kesi yake ya succession iweze kumalizika, na tungeomba kama kuna ambaye anapingana ajitokeze. Sasa obvious Kenyan Gazette, that is what it literally does. After hivyo with that sasa mkirudi mkisha kutoka Kenyan Gazette na mko na notice ya registrar, hamtapewa title deed kwa jina ya baba. All that you will take in the back in the registry, utapeleka tu ile Kenyan Gazette ya na pia ile nini ile Kenyan Gazette na ile notice ya registrar. Hizo zikiatachiwa, they will be adequate documents na hatutahitaji kuprocess title deed kwa jina ya baba, and you will be able to proceed. Kama ungetaka kujibiwa swali kama hizi, my number is always in the bio. Unaweza nini, hii ni Land Surveying Civic Education class. So unaweza kuta sijajibu swali yako as personal, ama ikikuwa rahisi, you can always visit our physical offices. Thank you.